Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Zaburi ya ngapi tumesoma leo? Mwenye maiki na kuomba huo unaiweka mdomoni unasoma. Zaburi ya ngapi tumesoma leo?
Zaburi ya 62 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Wote?
2 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Nani aliyekuwepo ibadani wakati Zaburi inasomwa leo asubuhi? Nani alikuwepo wakati ibada inaanza tunasoma Zaburi? Ni wachache tu waliokuwepo. Sasa tunaenda kuisoma hiyo Zaburi. Haya, naomba mstari wa kwanza twende wote.
Nafsi yangu yamgoja Mungu pekee. Kwa kimya wokovu wangu kuto.
Haya, sasa hapo nataka tujifunze kuona koma na kuona nukta. Si mnajua hivyo?
Ndio.
Kwenye koma una pozi kidogo, kwenye nukta unaishia hapo, si ndio?
Ndio.
Nafsi yangu yamgoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Twende.
Nafsi yangu yamgoja Mungu pekee yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake.
Okay, English speaking people, karibu.
For him comes my salvation.
Tena.
For God alone my soul waits in silence. From him comes my salvation.
Okay, mstari wa pili.
Na wokovu wangu, ngome yangu sitatikisika sana.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
My rock and my salvation, my defense and my strong tower, I will not be shaken or dis.
Glory to God. Okay. Verse 3.
Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja, kama ukuta unao, kama kitalu kilicho kuanguka.
How long will you attack a man so that you may murder him, all of you, like a leaning wall, like a tottering fence? Okay. Verse 4. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo. Kwa kinywa chao hubariki, kwa moyo wao hulaani. They consult only to throw him down from his high position, to dishonor him. They delight in lies. They bless with the word of their mouth, but inwardly they curse. Verse 5.
Nafsi yangu
umgoje Mungu peke yake kwa kimya,
tumaini langu hutoka kwake.
Tena,
nafsi yangu umgoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake.
For God alone my soul waits in silence and quietly to him.
submits my hope is from him.
For Okay. Verse 6.
Ndiye mwamba wangu na mwokovu wangu, ngome yangu sitatikisika sana.
Good boy.
He only is my rock and my salvation, my fortress and my defense. I will not be shaken or discouraged.
Good. Verse 7. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Okay.
Lord, my salvation, my glory rest, He is my rock of.
Again. On
God my salvation and my glory rest. He is my rock of unyielding strength. My refuge is in God.
Good. Verse 8.
Trust confidently in him at all times. O people, pour out your heart before him. God is a refuge for us. Okay? Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndo Zaburi tuliyoipitia leo. Mnadhani inatufundisha nini? Tusome pamoja. Zaburi ya leo inatuonyesha jinsi Daudi alivyomwamini na kumtegemea Mungu wake pasipo kuwaogopa maadui zake. Twende pamoja. Zaburi ya leo inatuonyesha jinsi Daudi alivyomwamini na kumtegemea Mungu wake pasipo kuwaogopa maadui zake. Kwa hiyo sisi na sisi tunapoitafakari tunapaswa kujifunza na sisi kujenga uhusiano binafsi na Mungu kwa kumwamini na kumtegemea yeye peke yake pasipo Pasipo Kwa hiyo unamwamini na kufanyaje?
hofu. hofu.
Na kumtegemea Mungu. Utamwona Daudi anasema ni Mungu wangu, ni mwamba wangu, ni ngome yangu, ni utukufu wangu. Alikuwa Mungu ni wa kwake. Nani anamjua Mungu wake? Unamjua Mungu wako? Unamjua Mungu wako? Unamwamini Mungu wako?
Ndio.
Lazima awe wako. Sawa? Umjue Mungu kama wewe mmoja. Usimjue Mungu na watu wengine. Wewe mjue Mungu wako. Kwenye hatari wewe utamwomba Mungu wako. Sawa? Wakati wote uweze kumtafuta Mungu wa moyo wako kama Daudi alivyofanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewa?
Ndio.
Okay. Haya, somo letu la leo linasemaje?
Amri mpya nawapa, mpendane.
Wote. Amri mpya nawapa, mpendane. Pale maiki ilipo naomba iwe nawekwa mdomoni pale tunaposoma wote, okay? Asanteni. Okay, twende tena somo la leo.
Amri mpya nawapa, mpendane.
Asanteni. Mistari ya neno la Mungu tuliopewa ni hiyo hapo, Mathayo 7:1 mpaka 5 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17 hadi 18. Mathayo 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 17 hadi 18. Naomba watu wafungue hiyo mistari ya neno la Mungu kwa sababu tutaisoma. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto. Amen. Kichwa cha somo, amri mpya nawapa, mpendane. Maandiko tulionayo ni Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17 hadi 18. Uko tayari kusoma? Unasoma wapi?
Mathayo 7 sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Okay, naomba tutulie wote tumsikilize.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Inasema msimhukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamtambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Asante sana, Mungu akubariki. Tumesikiliza hiyo Mathayo. Nani amefika kwenye kitabu cha waraka wa Yohana? Ehe, maiki hiyo imfuate. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18.
Waraka wa Yohana ni kule mwisho, sio ile Yohana Mtakatifu. Waraka ni zile Yohana 3 kule mwisho. Karibu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 14 unasema.
Sura ya 3.
Sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 14 unasema, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Asante. Amen. Mungu akubariki. Asante. Tuwapigie makofi wasomaji wetu. Amen. Okay. Leo tutakuwa na mstari wa moyo mahali ambapo somo hilo linalosema nawapa amri mpya linapotoka. Mstari huo wa moyo unatoka kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Sawa? Mstari wa moyo unatoka Yohana Mtakatifu. Hii ni Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 34. Naomba tusome. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Tena, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kwa hiyo tumeona ni wapi somo la leo lilikotoka. Tumeona?
Ndio.
Kichwa cha somo kinasema amri mpya nawapa, mfanyaje?
Pendane.
Na mstari huo umetoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 13 na mstari wa 34. Sasa nitauliza swali. Swali la kwanza ni kwa nini Yesu anasema amri ya kupendana ni amri mpya? Ni kwa nini Yesu anasema amri ya kupendana ni amri mpya? Nani anataka kujaribu? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Kuna mtu atajaribu kujua? Yesu anasema ni amri mpya. Kwa nini ni mpya? Mpe kaka maiki. Ni kwa nini ni mpya hii amri?
Ni kwa sababu hii amri imekuja baada ya amri 10 za alizozitoa Musa.
Ni baada ya zile amri 10 za Musa. Je, Agano la Kale lilikuwa halina amri ya upendo? Je, Agano la Kale lilikuwa halina amri ya upendo? Unaweza kujaribu? Ehe. Je, Agano la Kale lilikuwa na amri ya upendo? Nani anajaribu? Ehe, jaribu tu. Hujui. Nani anajua? Agano la Kale lilikuwa na amri ya upendo? Kule kwenye Agano la Kale kuna habari za kupenda? Ehe, mpe kaka.
Hapana.
Anasema hapana. Nani anasema ni kweli? Ehe, mpe kaka mwingine pale, kuna wakaka wengine wanataka kujibu.
Mimi nasema ilikuwepo.
Ilikuwepo. Na mwingine?
Ndio ilikuwepo.
Ndio ilikuwepo. Naona nataka kusema kitu. Haya, mpe maiki iende chap chap hiyo. Amri ya upendo kwenye Agano la Kale ilikuwepo?
Ilikuwepo.
Ilikuwepo. Ni kweli ilikuwepo. Kwa hiyo hii amri sio mpya kwamba haikuwepo kwenye Agano la Kale, ilikuwepo. Amri ya upendo ipo katika Agano la Kale. Ukisoma Walawi 19 mstari wa 18, kuna mtu anaweza kwenda hapo faster. Walawi 19:18 faster, akatusomea huo mstari unasemaje? Na hilo ni Agano la Kale. Tunaona Mungu akisema habari za kupenda. Nani amefika? Walawi 19:18 faster. Mpe Clara maiki. Huyo hapa mbele. Mpe Clara. Walawi 19:18, soma hapo inasemaje?
Naenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Mtazishika amri zangu, usiwaache wanyama wako wa mfugo. Samahani.
19:18.
Mstari wa 18.
Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Amen. Tumeona kwenye Agano la Kale Mungu alisema tuwapende jirani zetu kama nafsi zetu. Kwa hiyo sio amri mpya kwa sababu haikuwepo kwenye Agano la Kale, ilikuwepo. Lakini Yesu anataka kusema ni amri mpya kwa sababu anataka tuwe na upendo wa staili tofauti na ile iliyozoeleka. Yesu anataka tujifunze kupendana kwa staili tofauti na ile iliyofanyaje? Zoeleka. Anasema tupendane kama vile yeye alivyotupenda sisi. Sawa? Kwa hiyo hii amri inakuwa mpya kwa sababu kuna staili tofauti ya kupendana, tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanawapenda wanaowapenda, si ndio? Huku akiwachukia wale ambao wanawaudhi, si ndio? Lakini Yesu anasema mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Mliona pale kwenye Yohana tumesoma hilo neno. Tumeona pale kwenye mstari wa moyo. Au turudi? Anasemaje? Tusome wote.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Ni watu wachache sana wamesoma. Tusome wote.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Umeona aina ya upendo ambao Yesu anataka? Ni tupendane kama vile alivyotupenda sisi. Kwa hiyo tupendane kwa upendo wa kimungu. Sema tupendane kwa upendo wa kimungu. Tena
Tupendane kwa upendo wa Mungu.
Okay. Sasa tumeona hapo kwamba Yesu anachotaka ni tupendane kama yeye alivyotupenda sisi. Kwani Yesu alitupendaje tofauti na upendo uliozoeleka? Nani anaweza kusema upendo wa Yesu ulikuwaje tofauti? Mpe Mike Godlove hapa mbele. Upendo wa Yesu ni tofauti kivipi?
Kwa sababu alikufa msalabani kwa ajili yetu.
Alikufa msalabani kwa ajili yetu. Biblia inasema alitupenda tulipokuwa tungali wenye. Tusome huo mstari. Alitupenda tungali wenye dhambi, akajitoa uhai wake kwa ajili. Kwa hiyo tunachojifunza kwa Yesu, Yesu anapenda dhambi? Anawapenda wenye dhambi?
Hapana.
Anawapenda wenye dhambi, ndio maana alikufa kwa ajili yao. Angekuwa kukupenda wewe mwenye dhambi, angekufa kwa ajili yako? Angekufa kwa ajili yako? Kwa hiyo Mungu anachukia dhambi, lakini anawapenda watu wake hata kama wana dhambi. Angetaka waache dhambi zao wamjue Mungu wao. Ndio maana Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya wenye dhambi. Amen. Haya, upendo mwingine wa Yesu wa tofauti. Alitupenda kwa upendo usiofanyaje?
Usio hukumu.
Alitupenda kwa upendo
usio hukumu.
Alikuwa hamwangalii mtu yoyote akamchukia tu kwa sababu yoyote ile. Umesoma kwenye Biblia Mungu Yesu alimchukia mtu? Alikuwa achukii watu. Alituvuta kwake kwa upendo, okay? Ehe, tuangalie jinsi nyingine. Alitupenda kwa upendo unaofanyaje?
Unaosamehe.
Wote.
Upendo unaosamehe.
Alitupenda kwa upendo unaosamehe. Ndio maana sisi hapa hata leo tumemwomba atusamehe dhambi zetu. Angekuwa hajatupenda tungeamini tumesamehewa leo? Tungekuwa tuna hofu. Mungu wetu ni Mungu wa upendo unaosamehe. Unaitwa upendo wa agape ambao hauna condition. Sawa? Haukuambii mpaka ufanye hivi ndo nitakupenda. Yeye Mungu anakupenda hivyo ulivyo kwa upendo wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe. Tusome inayofuata. Alitupenda kwa upendo unaofanyaje?
Alitupenda kwa upendo unaotenda mema. Aliwaonea watu huruma, aliwaponya wagonjwa.
Aliwafungua waliofungwa na nguvu za giza.
Ni wachache tena wamesoma. Twende wote. Alitupenda kwa upendo unaotenda mema. Aliwaonea watu huruma. Aliwaponya wagonjwa. Aliwainua wanyonge. Aliwafungua waliofungwa na nguvu za giza. Tumemwona Yesu upendo aliotupenda. Huo ndo upendo anaotaka na sisi tuwapende watu wengine. Swali sasa. Kwa nini Yesu anataka tupendane? Kwa nini anataka tupendane? Ehe. Hapo kuna jibu moja, naomba wote tusome.
Kisha wale sisi watafuti wa Yesu.
Tukipendana tunathibitisha ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Ukisoma kwenye hiyo Yohana 13:35 anasema mkipendana ndipo watu watakapotambua nyie ni wanafunzi wangu. Maana yake ni kwamba kama hatupendani hatuonyeshi upendo wa Mungu. Sawa? La pili, upendano unafanyaje?
Upendano unasitiri, unafunika wingi wa dhambi.
Tusome pamoja.
Upendano unasitiri, unafunika wingi wa dhambi.
Ndiyo, mahali penye upendo dhambi zinakuwa chache. Na hata kukiwa na dhambi watu wanafanyaje? Wanasameheana. Okay? Upendano unastiri wingi wa dhambi. Mahali ambapo kuna upendo kuna kusameheana. Mahali pasipo na upendo kuna nini? Pana nini mahali pasipo na upendo?
Chuki.
Pana chuki. Je, penye chuki kuna kusameheana?
Hapana.
Penye chuki kuna kuchukuliana?
Hapana.
Penye chuki kuna kuoneana huruma? Kwa hiyo upendo ukiwepo unasitiri wingi wa dhambi. Okay, sababu ya nyingine ya kupendana tusome wote.
Kuwapenda wengine ndicho kipimo chetu cha jinsi tunavyompenda Mungu.
Tusome pamoja. Kuwapenda wengine ndicho kipimo chetu cha jinsi tunavyompenda Mungu. Yes, neno la Mungu kwenye hicho kitabu cha Yohana wa kwanza mlango sura ya 4 mstari wa 20 nasema huwezi kusema unampenda Mungu wakati unapokuwa unamchukia ndugu yako. Anasema unampendaje Mungu usiyemuona wakati unamchukia ndugu yako unayemuona? Sawa? Kwa hiyo ili uonyeshe wewe unampenda Mungu, ukitaka kujua ni kiwango gani unachompenda Mungu, angalia kiwango chako unachopenda watu wengine. Kama unachukia chukia watu, ujue pia bado hujampenda Mungu vizuri. Tumeelewana? Mtu anayempenda Mungu vizuri anajifunza pia kuwapenda watu wengine. Bwana asifiwe. Ehe, tunasemaje tena? Kuwapenda wengine ni kuitii amri ya Mungu. Tunasemaje? Kuwapenda wengine ni kuitii amri ya Mungu. Si tumeambiwa tumepewa amri mpya, si ndio? Hiyo amri tunapowapenda wengine tunakuwa tumemtii Yesu, si ndio? Maana amesema tuwapende watu wengine, akasema hii ni amri mpya nawapa, mpendane. Kwa hiyo tunapopendana sisi kwa sisi tunakuwa tumemtii nani? Tumemtii Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Tumeelewana? Swali la 4. Tunapaswa kuishije ili tupendane kama Yesu alivyoagiza? Unapaswa kuishi vipi ili uonyeshe wewe unaishi kama Yesu alivyoagiza? Pelekee kaka pale nyuma. Iende faster faster.
Inabidi tupendane kama kusikia neno la Mungu.
Tusikie neno la Mungu pamoja ni kupendana. Mpe kaka nyuma yako.
Tunapaswa kupendana kwa moyo wote.
Kupendana kwa moyo wote ni kufanyaje? Unafanyaje ili uonyeshe unampenda mwingine kwa moyo wote?
Kwa kuheshimiana.
Kwa kuheshimiana. Ehe, very good. Nyingine? Mpe kaka huyo tena.
Kwa kushirikiana.
Kwa kushirikiana. Mwingine? Mpe huyo kwanza hapo kabla haijaja mbele. Kaka mwenye suti hapa, mpe hapo. Ehe, twende.
Kwa kusaidiana.
Kwa kusaidiana. Irudishe nyuma pale.
Kwa kueleweshana neno la Mungu.
Kwa kueleweshana neno la Mungu kwa upendo. Rudisha nyuma tena kwako.
Kwa kufundishana.
Kwa kufundishana. Ije kwa God love huku mbele. Ulitaka kujibu kitu kingine, ehe?
Kujiepusha na mambo mabaya.
Kujiepusha na mambo mabaya. Tunaongea kupendana hapo. Unaonyeshaje unampenda mwingine? Kupendana tunafanyaje? Mletee God love hiyo mic. Kila mtu mwenye jibu lake aseme, usiogope, ehe.
Kwa kushauriana.
Kwa kushauriana. Twins there. Hebu jaribu. What do we do to show love to each other?
To forgive each other.
To forgive each other, kusameheana. Amen. Bwana asifiwe. Haya, tusihukumu wengine. Jinsi ya kwanza ya kuonyesha kwamba tunawapenda wengine au tunapendana, hakuna kuwahukumu wengine. Okay? Si tumesoma kwenye neno la Mungu, msihukumu msije mkahukumiwa. Mnakumbuka huo mstari wa Mathayo? Tuko pamoja? Give the mic to the boy mbele yako hapo. Tuwasamee wengine. Tuwasamee. Tufanyeje?
Tuwasamee wengine.
Tusome pamoja. Tuwasamee wengine.
Tuwasamehe wengine.
Ya tatu,
Tuwapende wengine kwa neno na tendo.
tuseme vizuri.
Tuwapende wengine kwa neno na tendo.
Aha, sasa tusome mambo hayo matatu ambayo tukiyafanya tutakuwa tunapendana. La kwanza,
Tusihukumu wengine.
pamoja wote.
Tusihukumu wengine.
La pili,
Tuwasamehe wengine.
La tatu,
Tuwapende wengine kwa neno na tendo.
tuwapende wengine kwa neno.
Tendo.
Ehe. Haya. Kwa hiyo kumbe kuwahukumu wengine ni kufanyaje? Ni kukosa Kuwahukumu wengine ni kukosa nini?
upendo. Upendo.
Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Wale tunaolala tuamke. Kuwahukumu wengine ni kufanyaje?
Kukosa upendo.
Tumeambiwaje hapo?
Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Kwa hiyo kumbe mtu akifanya jambo baya, wewe ukachukua tairi ukamchoma moto, na wewe utachomwa nini?
Moto.
Na wewe utakuja uchomwe moto, si ndio? Unakuwa umemhukumu, si ndio?
Ndio.
Unajua kuhukumu ni nini? Kuhukumu ni kufanyaje? Nani anajua maana ya kuhukumu mtu? Peleka maiki kwa kaka pale.
Kumwadhibu mtu.
Ni kumwadhibu mtu anapokukosea, ukamwadhibu kwa adhabu inayokatisha uhai wake au inayompeleka katika kuangamiza kabisa. Hiyo inaitwa kufanyaje? Kuhukumu. Tunasema hivi, Yesu anamaanisha nini anaposema msihukumu? Anatuonya tusiwahesabie wengine mabaya kwa kuyaona makosa yao huku tukisahau na sisi pia sio wakamilifu. Tunawakosea wengine kama na sisi tunavyofanyaje?
Kosea wengine kama na sisi tunavyokosewa.
Tunavyokosewa. Hebu tusome pamoja.
Anatuonya tusiwahesabie wengine mabaya kwa kuyaona makosa yao huku tukisahau na sisi pia sio wakamilifu. Tunawakosea wengine kama na sisi tunavyokosewa.
Kwa hiyo mtu akikukosea, njia nzuri ya kufanya ni kufanyaje? Kumsamehe, si ndio? Ni kumsamehe, sio kumhukumu. Unajua wale watu wanaosema sitakaa niongee naye, mnawajua hao? Amemhukumu hajamhukumu? Nikifa asinizike na yeye akifa sitamzika. Mmesikia maneno mabaya? Sasa sisi Mungu anataka tusamee. Tena anasema tusamee mara nyingi iwezekanavyo. Saba mara ngapi? Saba mara ngapi?
70.
Kama unasamee na kusahau, utagundua umeshamsamee mara nyingi hivyo. Kazi yako kila wakati ni kufanyaje? Ni kusamee, si ndio?
Ndio.
Mtu akikosea unamsamee. Kazi ya kuhukumu ni ya nani?
Ya Mungu.
Kazi ya kuhukumu ni Kwa sababu Mungu ndiye anayejua Ni kwa nini kitu chochote kile kinafanyika kwa jinsi kinavyofanyika.
ya Mungu.
Bwana asifiwe. Ehe. Yesu anataka tujiangalie makosa yetu wenyewe kabla ya kuangalia makosa ya. Jiangalie wewe mwenyewe kabla ya kuona makosa ya. Si unajuaga wale watu ni huyu tu, huyu ni mjinga, huyu ni nini, lakini yeye haoni upande wake. Si mnawajua hao? Wanasema makosa ya wenzao tu, hawajui makosa yao. Yesu hapendezwi na staili hiyo. Yesu anataka tujiangalie makosa yetu wenyewe kabla ya kuangalia makosa ya wengine. Hebu tusome Mathayo 7:3-4 pamoja wote.
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Aje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe na boriti ndani ya jicho lako mwenyewe.
Ehe. Sasa huyo ni mtu ambaye anaona makosa ya watu wengine. Makosa ya watu wengine hata yangekuwa madogo hivi anayaona, wakati yeye ana makosa makubwa sana. Nani anayejua tofauti ya kibanzi na boriti? Kibanzi na boriti. Nani anajua hicho kitu ni nini? Kuna mtu amewahi kujua hicho kitu ni nini? Eh? Unaona hilo limbao hilo? Hiyo inaitwa boriti. Hiyo inaitwa. Na huyo mwenzake ana kavumbi tu cha mbao huko kwenye jicho lake, kavumbi kadogo ambako hata akaonekani vizuri. Sasa huyu jamaa aliyebeba limbao lizima anajifanya anaona kivumbi kwenye jicho la mtu mwingine. You can see that. Mmeona hiyo? Mmeiona hiyo? Sasa Mungu anasema huu ni unafiki. Wewe unaweza ukaona kitu kivumbi kwenye jicho la mtu mwingine wakati wewe umebeba limbao lizima kwenye jicho lako. Wewe una lidhambi likubwa la kuua, unaona tu mtu mwingine aliyekasirika ndo aliyekosea. You understand? Kwamba unaona vidhambi vidogo vidogo vya watu wengine alafu uoni madhambi yako makubwa. Mungu anasema wewe ni nani? Ehe, anasema mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Kwa hiyo kabla hujaambia watu wengine sana mabaya yao, madhambi yao, jiangalie mwenyewe. Tumesikia hilo neno la Mungu?
Ndiyo.
Jiangalie mwenyewe.
Mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo Yesu anasema mtu anayeona mabaya ya wengine huku akipotezea mabaya yake ni nani? Mtu anayeona mabaya ya wengine huku akipotezea mabaya yake yeye ni nani?
Mnafiki.
Aha, tusome Mathayo 7:5 wote. Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti
Mnafiki wewe, itoe kwanza
Boriti katika jicho lako nyewe, ndipo utakapoona vyema kutoa kile kibanzi jicho la ndugu yako.
katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Turudie. Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu Tuko pamoja hapo?
Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kutoa kile jicho la ndugu yako. Ndiyo.
Kwa hiyo tukatae nini? Kataa kuwa nani?
Mnafiki.
Unakataaje kuwa mnafiki? Tabia ya kwanza unaojiepusha nayo, jiepushe na tabia ya kutafuta makosa ya watu wengine.
Tabia ya kutafuta watu.
Nne.
Tusome pamoja.
Jiepushe na tabia ya kutafuta makosa ya watu wengine.
Si unajuaga wale watu akikuona tu, leo umefanyaje, leo umefanyaje, yaani kila saa anatafuta umekosea wapi, lakini hakumbuki kuangalia upande wake. Tujiepushe na hiyo tabia, sio tabia nzuri, ni tabia ya kinafiki ya kutafuta makosa ya watu wengine huku tukisahau kujiangalia wenyewe. Ehe, cha pili,
Fanya bidii kuyarekebisha makosa yako badala ya kuwa.
hebu tusome pamoja.
Fanya bidii ya kurekebisha makosa yako badala ya kuwa
Fanya bidii kuyarekebisha makosa yako badala ya kuwalaumu watu wengine. Mnajua zile tabia, mtu anakosea anatia ni fulani ndo amenisababisha. Mnajuaga hizo staili?
Mimi nilikuwa sitaki kwenda huko, lakini fulani ndo akaniambia nikaenda. Aha, wewe kwa nini ulienda? Si ungeweza kukataa? Kwa hiyo jiangalie upande wako, jirekebishe makosa yako kabla ya kuwalaumu watu wengine. Take responsibility of your actions. Sawa? Usiseme ni fulani amenisababisha. Wewe ulifanyaje? Wewe ulifanya nini? Si ndio? Tunasema hivi, una nguvu upande wako mwenyewe, ila una nguvu ya kuamua upande wa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe unaweza ukakataa kitu kibaya, lakini huwezi kumsaidia mtu mwingine kukataa kitu kibaya upande wake. Kwa hiyo siku zote wewe fanya bidii kuyarekebisha makosa yako badala ya kuwalaumu watu. Tumeelewana?
Ndio.
Haya. Je, ukimwambia mtu kosa lake unakuwa umemhukumu? Hebu nieleweshe. Umejibu mwenyewe hapana, hebu elezea. Mtu akikwambia ulivyofanya sio vizuri, amekuhukumu?
Hapana.
Hapana. Ehe, kuhukumu tumeona tofauti yake, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuhukumu, kuonya, kukaripia na kukemea, si ndio?
Ndio.
Kuna tofauti. Siku hizi watu wengi sana wakiambiwa makosa yao wanasemaje? Usinihukumu, si ndio?
Ndio.
Watu wanajificha kwenye hilo neno. Neno la Mungu linasema usinihukumu, kwa hiyo usinihukumu. Kwa hiyo ukimwambia mtu kitu chake kibaya alichofanya anasema usinihukumu. Do you think that is right? No. Mungu anaposema tusihukumu haimaanishi usimwambie mtu pale anapokosea. Kuonya ni kitu kingine, kukaripia ni kitu kingine, kukemea ni kitu kingine, na kuhukumu ni kitu Okay.
kingine.
Hukumu inaachilia adhabu. Onyo linatafuta kufanyaje? Kuturekebisha. Hukumu inaachilia adhabu, lakini onyo linatafuta kuturekebisha. Okay, hebu soma kuhukumu.
Kuhukumu ni adhabu yenye lengo la kumkinga kabisa.
Tusome pamoja wote. Kuhukumu ni kuachilia adhabu yenye lengo la kuangamiza na kuua kabisa. Hiyo ndo hukumu Yesu anayosema tusifanyeje? Tusihukumu. Wewe usimuone mtu anafanya kitu afu ukamwambia wewe utaenda motoni wewe, umemhukumu. Sio kazi yako wewe kumwambia anakoenda, lakini unaweza kumuonya kwamba ili jambo alimpendezi nani? Mungu. Ehe, kuonya, kukaripia na kukemea ni kumweleza mtu dhambi au kosa lake kwa nia ya kumsaidia ili ajirekebishe na kurejea katika njia sahihi. Pamoja, kuonya, kukaripia na kukemea ni kumweleza mtu dhambi au kosa lake kwa nia ya kumsaidia ili ajirekebishe na kurejea katika njia Kwa hiyo tunatakiwa kukataa kuonywa.
sahihi.
Imeandikwa, tusome wote. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Kufanya nini? Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Tuanzie karipia. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa hiyo tunapofundishwa njia za Mungu tunakuwa tumepewa nini? Maonyo ya kutusaidia ili tutembee katika njia zinazompendeza nani?
Mungu.
Amen. Kwa hiyo kumwambia mtu kosa lake sio kufanyaje? Ila tumeambiwa tumwambie kwa njia gani?
Kwa upendo.
Tumwambie kwa njia gani?
Kwa upendo.
Haya, kwa hiyo na sisi tunapaswa kukubali kuonywa na kukemewa pale tunapofanyaje? Tunapokosa. Usiwe na kiburi ukiambiwa umekosea. Hata sisi wakubwa tunaonywa. Tumesikia?
Hata sisi ambao ni wakubwa tunafanyaje?
Tunaonywa.
Tunaonywa. Usikatae kuonywa. Tunasema usikatae kuonywa na kukemea. Lengo la kukukemea au kukukaripia au kukuonya ni kukujenga ili uwe mtu bora zaidi. Ni kukujenga ili uwe mtu bora Kwa hiyo mama anaposema sitaki tabia hii ijirudie, anataka uwe mtu bora
zaidi. zaidi.
Kwa hiyo ukikosea au ukitoka nje ya mstari sahihi wa maisha, uwe tayari kurekebishwa. Usiseme wananihukumu. Sawa? Ukiambiwa hiyo njia unayoenda sio sawa, hujahukumiwa, umeonywa. Bwana asifiwe watoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, je, tunapendana kama Yesu alivyotuagiza? Je, tunapendana kama Yesu alivyotuagiza?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Hebu jiangalie nyumbani unaishije? Unaishi kwa upendo nyumbani?
Ndio.
Unaishi kwa upendo shuleni?
Ndio.
Unaishi kwa upendo mitaani?
Ndio.
Unaishi kwa upendo kanisani?
Ndio.
Wiki iliyopita hapa kuna mtu alimuita mwenzake nini? Mjinga huku kanisani. Ni upendo kumuita mwenzio mjinga? Kuna watu waliolala, naomba waamke. Amsha watu waliolala huko nyuma yetu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tunaambiwa tuonyane kwa upendo. Kwa hiyo kama unaishi kwa upendo, hutawatukana watu wengine. Tumeelewana? Hutawasemea maneno mabaya, utawaambia kwa upendo. Lakini pia wanapopita katika mambo magumu, tumeambiwa tufanyaje? Tuwasaidie. Watu wengine wanapopita katika mazingira magumu, tumeambiwa tufanyaje? Tumesemaje hicho kichwa hapo kinasema tujifunze kufanyaje? Nani ana ile maiki? Twende mmoja hapo, shika maiki mdomoni. Tujifunze kutanguliza upendo katika mambo yote. Pamoja twende. Tujifunze kutanguliza upendo katika mambo yote. Yohana wa kwanza mlango wa 3:17 na 18, tusome mistari ile. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Amen. Kwa hiyo ukimwona mtu ana shida na wewe una uwezo wa kumsaidia, usipomsaidia, upendo wa Mungu unakaa ndani yako. Una chakula unaweza kushare na mtu mwingine na humpi. Je, upendo wa Mungu unakaa ndani yako? Kwa hiyo jinsi ya kuonyesha upendo wa Mungu ni kuweza hata kushare kile tulichonacho na watu wengine ambao wanahitaji. Na tumeambiwa tusipende kwa neno. Yaani usipende kwa kusema tunakupenda alafu you don't do anything. Unapenda kwa neno na tendo. Amen. Ukiona mtu hana nguo na we una nguo unayoweza kumpa, kupenda kwa tendo unafanyaje? Unampa hiyo nguo, si ndio? Je, ukiona mtu hana chakula na we una chakula cha kutosha na kumpa yeye, unafanyaje? Unampa na yeye chakula. Ile maiki iko wapi? Iwekwe mdomoni. Tukumbuke upendo wa kweli hauhesabu mabaya, kwa hiyo hauwahukumu wengine. Tuseme hapo, upendo wa kweli hauhesabu mabaya, kwa hiyo hauwahukumu wengine. Upendo wa kweli unasamehe wengine. Upendo wa kweli unapenda wengine kwa neno na tendo. Tusome wote. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya, kwa hiyo hauwahukumu wengine. Upendo wa kweli unasamehe wengine. Upendo wa kweli unapenda wengine kwa neno na tendo. Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi mengi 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 mengi.
Jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo na lihimidiwe milele, tuseme amen. Mungu awabariki. Leo tumejifunza amri mpya, tupendane wote. Amri mpya, tupendane.
Tupendane.
Amen. Mungu awabariki. Kuna mtu ana swali? Karibu.
Mwalimu, kuna saa wakati tunafundisha ulisema tupendane kwa upendo wa agape. Nini maana hilo?
Neno agape. Neno agape ni upendo usio na condition. Usio na condition kwa Kiswahili ni usio na masharti. Ni upendo usio na masharti. Upendo wa Mungu hauna masharti. Alitupenda tungali wenye dhambi. Ni upendo unaopenda pasipo kutegemea kitu chochote in return. Okay? Ni upendo wa Mungu. Upendo wa kimungu unaitwa upendo wa agape. Asante, swali zuri sana. Kuna swali lingine? Swali lingine kulingana na somo letu leo. Nani ameelewa? Nani ameelewa somo la leo? Tupigiane makofi. Basi tutulie, tumshukuru Mungu kwa somo tulilojifunza. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina lenye nguvu la Yesu, tunakushukuru Bwana kwa kuendelea kutukumbusha kupendana.
Haleluya.
Asante kwa ajili ya darasa hili ambalo watoto wako tumetulia kujifunza kutoka kwako. Tunakuomba e Bwana utusaidie tukaweze kuishi maisha ya kupendana sawasawa na neno lako. Tukaweze kuwapenda wengine kama wewe Yesu ulivyotupenda sawasawa na neno lako e Bwana. Tusiwe watu wa kuhukumu wala kulaumu, bali wakati wote tukaonyane kwa upendo na kusaidiana katika mambo yote, ili wote tukauone utukufu wako katika maisha yetu na baadaye tukauone uzima wa milele katika Kristo Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu. Amen. Twende wimbo namba 175.
Pendoni Yesu Bwana wetu, yeye
Jua la baraka
mioyoni mwetu, tumwamini na tumpende
sasa na milele. Amani tupu, rehema zatoka kwa Yesu. Upendo huu una nguvu, tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe, tuwe karibu
Upendo una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe, karibu naye.
Haya, makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Watu wengi mlikuwa mwimbi na nimewaona. Baadaye tutaimba wimbo huo wa heri kumjua Yesu Bwana, na huo hapana rafiki kama Yesu. Naomba tusimame. Tusimame, tusimame. Amen. Bwana asifiwe. Tutaanza na kuomba Mungu. Ombi letu la kwanza litakuwa tumshukuru Mungu kwa neema ya kuwepo katika ibada yetu ya Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, wote kila mmoja sema asante Mungu mkuu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu.
Asante kwa neema yako iliyoniwezesha kuwepo katika ibada hii.
Asante kwa neema yako uliyeniwezesha kuwepo katika ibada hii.
Ninalitukuza jina lako na kukusifu Mungu wangu.
Ninalitukuza jina lako na kusifu Mungu wangu.
Naomba unifundishe njia zako, nami nitalitii neno lako, katika jina la Yesu.
Naomba unifundishe njia zako, nami nitalitii neno lako, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haya, ombi letu la pili, tumwombe Mungu atusamee makosa yetu na kututakasa kwa damu ya Yesu, mioyo yetu iwe safi. Mnakumbuka tulisema mioyo safi ndio mioyo itakayomuona Bwana.
Ndio.
Tuwatangazie msamaha watu wote waliotukosea kama na sisi tunavyofanyaje? Tuwatangazie watu wote msamaha kama na sisi tunavyofanyaje?
Samehe.
Kama kuna mwalimu alikukosea shuleni wiki hii, unamsamehe. Kuna mtoto mwingine alikukosea, unamsamehe. Kuna jambo lilitokea nyumbani ukakasirika, unasamehe. Unasamehe kila kitu. Amen.
Amen.
Tuseme, e Mungu mkuu, Baba wa mbinguni,
E Mungu mkuu,
Baba wa mbinguni,
katika jina la Yesu, ninakuomba e Bwana, unisamehe dhambi zangu zote.
katika jina la Yesu, ninakuomba e Bwana,
Unisamehe dhambi zangu zote.
Unisamehe e Bwana, na kunitakasa moyo wangu
Unisamehe e Bwana,
na kunitakasa moyo wangu
kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninakubali e Bwana kuwasamehe watu wote walionikosea kama wewe e Mungu unavyonisamehe mimi.
Ninakubali e Bwana kuwasamehe watu wote walionikosea, kama wewe e Mungu
Unavyonisamehe mimi.
Naomba msamaha hata kwa wale niliowakosea.
Naomba msamaha
hata kwa wale walionikosea.
Naomba damu ya Yesu.